Bana, mambo vipi? Mimi naitwa Merciful Mnua wa Jamvi TV. Leo bana tupo maeneo fulani ya Singida ambapo tunaangalia ziwa Singidani. Yep. Unaweza ukawa unalifahamu, unaweza ukawa pia hulifahamu, au unaweza ukawa pia hufahamu baadhi ya vitu ambavyo vinalifanya liitwe ziwa Singidani. Lakini pia kuna masuala ya mababu zetu, unasikia kwamba nimeenda Singida. Hili ziwa pia linahusika na mambo mengi sana. Leo niko hapa na washikaji ambao wao wameishi hapa, wanafahamu historia ya hili ziwa. Tutapiga nao story, utapata kufahamu mengi zaidi, lakini pia madini kuhusiana na ziwa hili hapa, ziwa Singidani. Mimi naitwa Merciful Mnuo. Nimekuambia kwamba leo tupo Singidani na nipo na washikaji zangu ambao tutapiga story nyingi sana kuhusiana na hili ziwa Singidani, ambayo ni moja kati ya vitu maarufu sana ambavyo vinapatikana Singida. Kama ukifika Singida, mtu atakuuliza kwamba umefika ziwa Singidani. Niko na washikaji bana, unaitwa nani mzee?
Naitwa Rajabu Salumu au jina maarufu la nyumbani Irisia.
Wewe unaitwa nani?
Jeremia Godfrey Makuza.
Wewe?
Leonard Gwau.
Na wewe mzee?
Mimi naitwa Kurwa Chirindo, jina lingine Chacha.
Bana, tunaanza na mzee hapa. Wewe mtu akikwambia hili, tuambie kidogo historia hili ziwa, kwamba mtu akisema ziwa Singidani ni inakuwaje? Nakushikia simu.
Historia ya ziwa Singidani, ile jina litatokana na Wamasai. Kwa wale Wamasai, hii jina Singida kikwao ni pundamilia wanaziita Masai Wamasai pundamilia wanaziita Singida. Kwa hiyo jina Singida ni jina la pundamilia. Au kulikuwa na hereni fulani za Masai, walikuwa wanatoboa masikio alafu wanayaweka yale. Naye alikuwa anajulikana kwa jina lile. Anaitwa Singita.
Hapa yani umeniambia kwamba ni punda. Ni huyo punda alifanya, yani ilikuwa kuwaje punda milia?
Pundamilia.
Yani ilikuwa kuwaje mpaka ili ziwa likaja likaitwa Singida? Maana ilikuwa ni ziwa tu. Mwanzoni ilikuwa linaitwa nini labda, na ilikuwaje mpaka ikaitwa Singida?
Mwanzo ilikuwa halina jina. Historia tunavyoambiwa na babu zetu. Hili jina lilikuja kutokana kwa sababu wanadai wanavyotuhadisia baba zetu na babu zetu. Ilikuwaga mbuga, yani hiyo ni historia ya zamani. Ilikuwa mbuga ya pundamilia. Kulikuwa na maji yanapatikanaga kidogo. Kwa sababu haya maji yanatokana na mvua. Yaani hili ziwa linatokana na mvua, sio chemchem.
Hasa ni shughuli gani hasa ambazo zinapatikana hapa kwenye ziwa Singidani?
Ziwa Singidani watu wanavua samaki na wanatengeneza na chumvi kwa sababu ni ziwa lenye chumvi kama ya bahari. Kama kuna kipindi samaki wanagoma mchana, wanatoka usiku, inabidi tuvue usiku. Na uvuvi wake ni mtindo wa kuvuta makokoro na kulaza nyavu. Unaweza ukanunua nyavu ndefu mpaka kule, ukawa unalaza jioni, asubuhi unakuja unakagua, unapitia wale samaki walionaso. Asubuhi unakagua na jioni nao unakuja unaangalia, na kesho hivyo hivyo nyavu inakuwa imelala kwenye maji.
Hivi ni kitu gani cha tofauti sana ambacho kinapatikana hapa kulinganisha na sehemu nyingine ambacho kinafanya hili ziwa liwe tofauti?
Kitu kingine ambacho mimi nakijua kutokana na uzoefu wangu hapa, mimi ni mzaliwa hapa hapa Singida, ila kuna kitu ambacho nilikuja kuona ni cha ajabu zaidi, kwamba kama kwa mfano mvua ikaacha kunyesha kwa muda mrefu, waga kuna tambiko fulani wazee waga wanakuja kufanya hapa. Kwa hiyo akifanya hilo tambiko, baada ya siku moja au masaa au saa hizo hizo mvua inaweza ikanyesha ambayo hatukutarajia.
Mabibi wake.
Wabibi walikuja hapa wakavua nguo, yani wakawa na mchana kweupe walikuja wakavua nguo wakawa wanazama huko. Wakiibuka hapo waongei na mtu nyumbani. Baadaye siku mvua ikanyesha.
Hebu nihadithie mwanangu.
Yaani wazazi wetu wale wala sio watoto. Jamaa mwambia kuhadisia na yeye alishuhudia.
Hebu nihadithie mwanangu hiyo issue ilivyokuwa.
Hiyo hadithi babu ili niliwaona tu bibi wazee wanakuja wamevaa nguo nyeusi. Umeona? Basi wakazama majini, walipotoka majini hawajaongea na mtu yeyote yule, wakaondoka, lakini kwa masaa kama matatu hivi mvua ikanyesha. Umeona? Ilinyesha mvua nyingi sana siku hiyo. Kwa hiyo kwa sababu ile ni mgeni hapa nikajua kweli bana mambo ya mila naye na desturi kumbe yanasaidia.